Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course, leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tuko kwa ajili ya kukutana kupiga story mbalimbali za kiburudani. Of course tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Sisi hapa ni kuleta topic kuizungumzia, halafu nyie kama wadau mnatoa maoni yenu kama ni sawa au sio sawa. Inawezekana mimi nakosea, lakini pia mnaruhusa pia kuniambia sio hivyo, ni hivi. Inawezekana yule ambao tunazungumzia pia nakosea. Ni haki yetu kama wadau, kama raia pia kukosoa yale ambayo wasanii pia wanakosea, lakini pia ni haki yako wewe kunikosoa mimi kama nakosea. So mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Jambo ambalo nataka kuzungumza leo bwana ni kwamba wasanii wetu wa Bongo Flava wamekuwa na ugonjwa mbaya sana wa kuamini challenge kubwa kwao ni YouTube. Hiyo ndio topic ya leo. YouTube ni challenge sahihi kwa msanii wa Tanzania? Mimi nakataa. Nakataa, alafu nitakupa fakti zangu kwa nini nakataa kwamba YouTube sio challenge sahihi kwa msanii wa Bongo Flava. Kwa sababu wasanii wetu wa Bongo Flava wote wanaamini wakitoa ngoma ikihiti YouTube wao wamefanikiwa, ikipata viewers wengi YouTube basi wametoboa kwenye mziki. Sio sahihi. Hilo ni kosa kubwa sana msanii kuamini hivyo. Unajua hiki kimeenezwa na wasanii wakubwa wa Bongo Flava. Wasanii wakubwa wa Bongo Flava wakiongea jambo, wale wasanii wadogo ambao wanakuja kwenye game wanaamini aha, kumbe ukitrend YouTube, ukipata viewers YouTube milioni 1 tayari wewe ushakuwa mkubwa, wewe ni msanii mkubwa. Sio ukweli. Hata kwa wao wasanii wakubwa ndio maana wana struggle sana kupenetrate, wana struggle sana kupambana na wasanii wakubwa Afrika, wasanii wakubwa duniani. Imekuwa ni ngumu sana mziki wa Bongo Flava kupenetrate kule kwa sababu ya mindset ya wasanii wetu. Wanaamini ukifanya vizuri YouTube wewe ni msanii mkubwa, ukitrend YouTube basi ushafanikiwa, ushakuwa msanii mkubwa. Sio sahihi. Na hicho ndo mimi naongezea pale. Na nakataa pia kingine, sio sahihi kuamini eti sisi mziki wetu haufanyi vizuri kwa sababu ya lugha. Kwani Despacito imeimbwa kwa lugha gani? Kwani ya mapiano za Kizulu zinaimbwa Kiingereza? Si wanaimba Kizulu? Why zina trend mpaka Tanzania? Manyimbo kama Madespacito, si manyimbo kutoka wapi yana trend mpaka Tanzania? Kwa nini? Na wakati sio Kiingereza, sio Kiswahili. Why yana trend duniani? Kwa sababu ya melodies. Wamechagua aina ya mziki. Sisi tunajenga fikra kwamba tusipofanya vizuri YouTube basi sisi sio wasanii wakubwa. Sio kweli. Tufanye mziki, tuache hizi mentality za hivi. Hizi ndio zinatumaliza kabisa. Yaani msanii akitoa ngoma akisha trend, akishaingia namba 26, namba 20, anaanza kupost kila saa YouTube. Ah, niko namba 20, niko namba 19, niko namba 15, niko namba 10. Yes, tumeingia top 10. Man, top 10 YouTube. Yaani YouTube ndo platform pekee inabeba kila kitu, inabeba picha, inabeba audio, inabeba video. Halafu cha kushangaza, YouTube haijatengenezwa kwa ajili ya wasanii, ila wasanii tu wanataka kuwaaminisha watu kwamba YouTube ni platform kwa ajili ya wasanii na nyimbo. Sio kweli. Mtu wa kwanza, mtu mtengenezaji wa YouTube au mtu aliyoposti video ya kwanza YouTube ilikuwa tu mtu ananyonyesha, anamlisha ng'ombe majani. I think sio alikuwa ananyonyesha, anamlisha ng'ombe majani miaka 15 iliyopita. Ndio ilikuwa video ya kwanza YouTube. Haikuwa hata nyimbo, video kuhusu wimbo. Platform za nyimbo zipo. Platform za nyimbo zinajulikana, zimetengenezwa mahsus kwa ajili ya wimbo. Ndio maana wasanii wakubwa ukimwona na post streaming, si Spotify, si Deezer, si Audiomack, si wapi, wao wanaposti vile. Kwa sababu kule inahesabiwa per stream, kila stream moja inahesabiwa, unalipwa. Tofauti na YouTube. YouTube kila mtu, kila kitu kina trendi. Kina Amber Ruto walikuwa na trend YouTube mpaka namba 1. Na wale waseme nini sasa? Akina Amber Ruto, akina nani wana trend mpaka namba 1 kule. Wasemeje wale? Wale si wasanii, hawatrend kupitia nyimbo. Kuna nyimbo nyingi zinafanya vizuri tunazisikia mtaani, zinapigwa kila kona, lakini haikuwahi hata kuingia trending YouTube. Haikuwahi kufika trending. Imeingia juu YouTube watu wakaiacha kule. Kuna nyimbo zimetrend kupitia TikTok tu. Watu wamezifahamu kupitia TikTok, watu wakaanza kushare, watu wakaanza kuzitafuta. Hawakuwahi kutrend kupitia YouTube. Acheni hiyo mentality ya kuamini YouTube ndio sehemu ya kutrend. Ushawahi kuona wapi akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido wanapost stream YouTube si trending? Wale wana trend mpaka namba 1 Tanzania, mpaka namba 5, namba ngapi? Wana trend mpaka Tanzania. Ushawahi kuona wanaposti?
Anaposti sijui niko trending namba 4, niko trending namba 2, niko trending namba 3. Kwa nini tusiige mentality za wenzetu? Kwa nini tusiige lifestyle za wasanii waliofanikiwa? Kwa nini tuwe tuna dunia yetu? Na maana Tanzania sisi tuna dunia yetu sisi. Nchi pekee ambaye msanii anafurahi trending ya YouTube ni Tanzania. Sijawahi kuona duniani msanii anafurahi trending ya YouTube, ni Tanzania peke yake. Sasa jamani, sisi tuna dunia yetu. Sisi ni kisiwa, yani kiko sehemu yake jamani. Dunia nzima msanii yani kila saa niko trending namba 4, niko trending namba 2, niko trending namba 3, namba ngapi, namba 5, namba 10. Man, duniani ushawahi kumuona msanii gani anaposti trending? Tuige basi hata mental, tuige hata lifestyle. Hata kama mentality, unajua mentality inabadilika vipi? Inabadilika unapokuwa unaiga wenzio waliofanikiwa wanafanyaje. Hata kama hujapata exposure kutembea kwenye mataifa makubwa, jaribu kuiga wale wasanii waliofanikiwa, watano au wangapi, waangalie wanaishije wale. Jaribu kuiga lifestyle yao tu. Wanajiweka corporate kabisa. Hawataki kuposti hata hizi nyimbo, sijui nina streaming ngapi, Boomplay, sijui Spotify, hawataki hata kuposti. Wenyewe kazi yao ni kutoa wimbo. Kazi yao ni kutoa ngoma. Mambo ya trending, niko namba 10, niko namba 6, niko namba 7. Hawana mambo hayo. Kama hatuwezi kubadilika hata hicho jamani, tuige. Huenda sisi tunapata shida sana kuwapigia kelele wasanii wetu waende huku, waende huku, waende huku, wafanye hiki. Lakini kumbe wao wanachowaza aingie trending YouTube. Vitu viwili tofauti vinakinzana hapo. Lazima tujue wasanii wetu wanataka nini. Nyie wasanii mnataka nini? Mnataka trending. Trending itakusaidia nini? Trending nakupeleka wapi? Trending itakuingiza kwenye tuzo? Trending itakupa matuzo, mashow makubwa, matamasha? Fanya mziki wa kucompete. Jenga mentality yako, ufanye mziki wa kucompete na majanti wa mziki duniani. Kama Afrika tushamaliza, Tanzania tumemaliza, basi tugombane na Afrika nzima. Kwa sababu YouTube kutrend YouTube, hata hizi online zinatrendisha mpaka namba 1. Nyimbo ndio waza msanii, achana na hiyo mentality kwamba mimi natoa ngoma, yani leo nikatrend niwe namba 1, yani leo niwe nini. Hiyo sio dhimu ya mziki. Fanya mziki ukompete. Achana na mziki wa kutrend. Naomba nitolee mfano msanii mmoja tu. Kuna msanii anatoka Tanzania, ana subscriber wengi kuliko wasanii wote kusini mwa jangwa la Sahara. Wote kusini mwa jangwa la Sahara namaanisha mpaka Nigeria, South Africa, Ghana, Senegal, wapi Tanzania, Kenya, wapi South Africa, wapi kote, ukiacha mataifa ya Waarabu. Hiyo ni moja. Pili, ana viewers wengi, yani ana wafuasi wengi, watu, yani akaunti yake imetembelewa na watu wengi, yuko namba 1 kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini yeye ukikusanya nyimbo zake zote, yeye ndo ana viewers wengi kupitia nyimbo zake ambazo ziko, nyimbo ambazo ziko kwenye akaunti yake ya YouTube. Nyimbo tu zile ndo nyimbo ambazo zinaongozwa kwa ujumla, ndo nyimbo ambazo zina viewers wengi za kwake. Diamond Platinumz. Natolea mfano tu. Sijataja yeye ndo anataka trending, bali natolea mfano kuonyesha kwamba YouTube sio kitu, sio chochote. Sio lolote, sio chochote. Ni utaandikwa tu anaongoza kwa viewers. Lakini utakompea na Burna Boy, Wizkid, Davido. Asake amekuja sasa hivi Rema, utakompea? Wao hawapo kabisa kwenye mambo ya masubscriber ama viewers, hawapo. Lakini angalia vitu ambavyo platform ambazo wanazipata ili uamini kwamba YouTube sio kitu. Sisemi kama Diamond hapati. No, Diamond pia anapata. Ile ina maana kama YouTube ingekuwa ni nguzo namba 1, ina maana Diamond angekuwa msanii wa kwanza duniani kuwa na matuzo makubwa, msanii wa kwanza duniani, amini sio duniani, Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kufanya show kubwa, matamasha makubwa kama wapi Coachella, wapi kwenda kuperform NBA, kwenda UEFA, kwenda wapi. Lakini ndo angekuwa msanii wa kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kupata matuzo ya Grammy ya wapi, kama YouTube ingekuwa ina mata. Lakini wale wenzetu walioendelea hawana muda na mambo ma YouTube, ila sisi tumejijengea dunia yetu ya kuamini YouTube ndo kila kitu. Sisi ndio taifa pekee ambalo wasanii wetu wanaamini ukitrend YouTube, ukifanya vizuri YouTube, wewe umeshafanikiwa. Sio sahihi. Hii ni mentality ambayo lazima tuiondoe kabisa kwa wasanii wetu wa Tanzania. Hata Kenya wanatushinda hapa. Hata Uganda, hata wapi, hawana hivyo vitu. Sisi Tanzania tu tuna dunia yetu sisi, tuna muziki wetu sisi ambao tunaamini sisi. Tukitrend YouTube, ukifanya vizuri YouTube, wewe basi umeshafanikiwa. Msanii mdogo anasema, nimemtoa Diamond namba 2 pale, nimemtoa Diamond namba 1, nimemtoa Alikiba namba ngapi? Men, Za nini? Zinakusaidia nini? Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviona tunavinyamazia, hivi vitu vidogo vidogo vinatukosti sana. Vitu ni vidogo sawa. Wewe unaweza kaangalia ukasema ah, hii ni mbona kitu cha kawaida, lakini hicho kinatukosti kwa sababu wasanii wote wadogo wanaowatazama wasanii wetu wakubwa hawa wanaona wasanii wenyewe wanagombania YouTube. Yaani msanii anakuja kwenye game anaona kabisa wasanii wetu wakubwa hawa, majiant makubwa hawa, wao unawajua wasanii wetu wakubwa, wao wanalilia YouTube wetu wa trend. Sasa msanii ambaye anakuja kwenye game, yeye atakuwa na mentality gani? Yeye atakuwa na mentality ya kushindana na kina WizKid na kina wasanii wakubwa duniani? Atakuwa na hiyo mentality? Hawezi kuwa nayo, kwa sababu yeye atakuwa naye anajengeka kwenye mentality ya kwamba na mimi natoa ngoma niingie trending. Lakini light kama wasanii wetu wakubwa wangekuwa na mentality kwamba anatoa ngoma nikakompiti nje wapi, ni ziingie kwenye matuzo wapi, wasanii wadogo pia watakuwa na mentality ya kwamba tunatoa ngoma zikakompiti ziingie kwenye matuzo. Na ndio maana tunawapigia kelele wasanii wetu wakubwa, kwa sababu wao ndio ma role model. Wao ndio wanaicontrol game, yani wao ndio wana control kila kitu kwenye huu muziki. Wakisema kitu kina, yani wakiongea kitu kinaumbika. Wakisema kitu madogo wote wanawafuata, wasanii wote wanawafuata. Mentality inajengeka pale. Hata mashabiki wamesha data, wamesha be addicted. Mashabiki wenyewe wanafurahi. Ah, katoa ngoma imeingia trending. Ah, man. Kwa nini mashabiki wanakuwa addicted na hivi vitu? Kwa sababu wasanii ndio wanawajenga vile. Msanii anaamini nikienda trending YouTube nishafanikiwa, shabiki yake atakuwaje? Shabiki anafuata mkumbo tu. Yaani katika watu ambao sio wa kuwalaumu, mashabiki wao wanafuata upepo. Wanafuata wasanii wanavyotaka na wao wanaenda kule. Lakini hivi mentality zote zinatakiwa kubadilishwa na wasanii wetu. Mkiongea kitu madogo wanafuata pia. Hebu wajengeni wasanii wetu wadogo kwamba tufanye mziki ukakompiti kimataifa nje kule kwenye matuzo makubwa, tukafanye show kwenye matamasha makubwa. Hebu tutoe hii mentality ya kwamba tufanye mziki ukatrend YouTube. Tukitoa hii mentality ya kutrend YouTube, hawa madogo wanaokuja kwenye game wao pia watakuwa na mentality ya kwamba tunatoa mziki ukafanye vizuri. Hiki kinatukosti sana bila sisi kujua. Kinatukosti sana kwa sababu msanii anaamini. Vitu vingine havijifichi. Juzi tu havijifichi. Juzi tu Diamond akasema anatoa ngoma ka trendi Januari, Julai mpaka Januari. Wasanii wote wameingia kwenye mkumbo. Na mimi nataka na trend hiyo Januari, hii Julai tutafanyaje, sisi tutafanya nini? Yaani msanii mmoja kaongea, lakini wasanii wote wanataka na wao kutrend. Msitoe ngoma kwa sababu ya kutrend. Msifuate mkumbo. Trending YouTube sio kitu, sio chochote. YouTube utatrend tu baada ya wiki mbili, baada ya wiki moja tu unaisha. Toa ngoma za kutrendi out of YouTube. Toa ngoma za kufanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Toa ngoma zifanye vizuri tukakompiti na wasanii ambao wako nje out of hii mipaka yetu ya Tanzania. Wasanii ambao wako nje ya Bongo Flava.